Sio mara zote tunaweza tukazuia au tukayaweka mazingira katika namna ambayo tunaweza tukayamudu tukapata matokeo tunayoyataka. Changamoto ni lazima kuja, hatuwezi kuzizuia zisije, lakini tunaweza tukajifunza namna gani ya kukabiliana nazo. Na ndio maana mimi kila siku ninajivunia kuleta kwako habari njema za huyu Mungu, Mungu ambaye anakufundisha ni namna gani unaweza ukaishi maisha ya ushindi. Kumbuka, Mungu ninayeongelea habari zake ni Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu anayekuwazia mawazo mema. Yeye ana mpango mkakati wa kukuvusha katika kila changamoto na kukupa uishi maisha ya furaha yenye baraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Maandiko yanatuonyesha kuwa kila akaaye ndani yake Yesu hatendi dhambi. Mimi na wewe tumemwamini Yesu, kwa hiyo yeye anakaa ndani yetu, na kwa sababu hiyo vivyo hivyo sisi tunakaa ndani yake kwa sababu tumelipokea neno lake. Neno linatuonyesha ya kwamba kumbe kwa sababu tumempokea huyu Yesu na tunakaa ndani yake, basi dhambi haitakiwi kuwa na ushirika nasi. Dhambi haitakiwi kuwa sehemu yoyote ya maisha yetu. Dhambi ni nini? Dhambi ni kitendo cha kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Unapofanya kinyume na yale ambayo Mungu amekuagiza, moja kwa moja wewe unatenda dhambi. Na tatizo la dhambi ni kwamba dhambi huwa ina tabia ya kufungua mlango wa mashaka ndani ya mioyo ya watu. Kila mara unapotenda dhambi, ile dhambi inaruhusu ndani yako mashaka, na yale mashaka yanakuweka wewe mbali na kusudio la Mungu juu yako. Mungu ni Mungu ambaye ana makusudio mazuri juu yako. Yeye ana makusudio ambayo yanaleta mafanikio katika maisha yako, makusudio yanayoleta afya nyumbani kwako, mwilini mwako, makusudio yanayoleta kustawi katika biashara, katika yote ambayo kazi ya mikono yako inafanya. Yeye ana mawazo mazuri, yeye ana mpango mzuri. Na ndio maana anakuonyesha ubaya wa dhambi. Ndio maana anakufundisha kwa kupitia neno lake ya kwamba kama mwanae, kama mtu ambaye upo katika mpango wake mzuri, kaa mbali na dhambi, fuata maelekezo yake, usiwe mkaidi kwenda kinyume na maelekezo yake, kwa sababu kama ukienda kinyume na maelekezo ambayo yeye ameyatoa, utajiumiza mwenyewe. Kutokana na kwamba ubaya wa dhambi ni kwamba dhambi hupanda mashaka ndani ya watu. Kila mara unapotenda dhambi huwa ina tabia ya kuleta mashaka. Tuchukulie mfano katika maisha ya kila siku kuelezea hiki ambacho ninakiongea. Utagundua ya kwamba kila mara unapokuwa ukiojiana na mtu ambaye anatengeneza uongo, huwa yule mtu hayuko huru kuongea na wewe. Mara nyingi anakuwa aidha ana maneno mengi au anajibu kwa ukali, lakini hayupo comfortable, hayupo katika mazingira yake huru. Ni kwa sababu ya ule uongo, ile dhambi ya uongo inamfanya kwa namna moja au nyingine awe na mashaka ya kwamba wewe kuna kitu inawezekana ukawa unajua, kwa hiyo anajitahidi kukificha. Sasa kwa wanadamu ni hivyo. Je, kwa Mungu anayejua yote sio zaidi sana? Kwa hiyo ndugu mpendwa, hiki ndicho ninachotaka kukiweka wazi kwako, ya kwamba kwa sababu umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja inakupasa kuishi maisha matakatifu, maisha yanayoongozwa na neno la Mungu, maisha ambayo yamejengwa katika kanuni za kimungu. Usikubali kuwa mtumwa wa dhambi. Umeshatolewa katika hilo kongwa, usirudi tena huko. Ishi maisha kumpendeza Mungu, soma neno la Mungu, fuata maelekezo yake, na usikubali kukaa chini ya dhambi, kwa sababu dhambi itakuwekea mashaka ambayo yatazuilia wewe kupokea majibu ya maombi yako. Hili ni jambo jema na lina hadhi ya kutafakari. Irudie tena, kuwa katika hilo, lijengee hoja, lielewe, elewa mpango wa Mungu, elewa kusudio lake kwako, na hivyo Mungu atajidhihirisha kwako zaidi. Utakie uwe na siku njema yenye baraka tele. Barikiwa.